Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Idara Kuu ya Afya fungu 52, katika mwaka wa fedha 2019/20 wizara na taasisi zilizo chini yake imekadiria kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 246 milioni 298 laki sita elfu kumi na saba mia nane na themanini na nne. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 26 milioni 31 laki sita elfu saba mia nane ishirini na saba zinatarajiwa kukusanywa kutoka vyanzo vya ndani vya makao makuu ya wizara. Makusanyo haya ni sawa na ongezeko la asilimia 24 ikilinganishwa na shilingi bilioni 19.7 zilizoidhinishwa kukusanywa mwaka 2018/19. Aidha, mashirika yaliyo chini ya wizara yanakadiria kukusanya shilingi bilioni 220 milioni 267 elfu kumi na hamsini na saba. Kwa upande wa matumizi kupitia fungu 52, wizara imepanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 415 milioni 14 laki mbili na sitini na mbili ili iweze kutekeleza majukumu yake. Kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi bilioni 93 milioni 927 laki nane na elfu tisini ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 321 milioni 86 laki tatu na elfu sabini na mbili ni kwa ajili ya mishahara ya wizara na taasisi zilizo chini yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa shughuli za maendeleo, wizara kupitia fungu 52 afya inakadiria kutumia shilingi bilioni 544 milioni 137 laki tisa elfu mbili mia tano na tisini na saba. Kati ya fedha hizo, fedha za ndani ni shilingi bilioni 270 milioni 600 ambayo ni sawa na asilimia 49.6 na fedha za nje ni shilingi bilioni 275 milioni 537 laki tisa elfu mia mbili tisini na saba sawa na asilimia 54.1. Sawa na asilimia 51.4. Jumla ya makadirio ya bajeti kwa mwaka 2019/20 kwa fungu 52 ni shilingi bilioni 959 milioni 152 laki moja elfu sitini na nne mia tano tisini na saba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii fungu 52, katika mwaka 2019/20 wizara inakadiria kukusanya shilingi bilioni 4 milioni 763 laki tano na elfu tisini na sita kutokana na ada za wanafunzi kutoka vyuo vya maendeleo ya jamii na chuo cha ustawi wa jamii, ada ya usajili wa mashirika yasiyo ya serikali na ada ya usajili wa mashirika yasiyo ya serikali. Matumizi ya kawaida katika mwaka 2019/20 wizara inakadiria kutumia kiasi cha shilingi bilioni 24 28 milioni 777 laki tatu na elfu sabini. Kati ya fedha hizo kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 12 milioni 951 laki nane na elfu tisini na mbili ni mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 15 milioni 825 laki nne na elfu sabini na nane ni matumizi mengineyo. Kwa upande wa shughuli za maendeleo, wizara kupitia fungu 53 inakadiria kutumia shilingi bilioni 2 milioni 760 milioni 760 elfu tisini na moja na kumi na tatu kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 1 milioni 760 elfu na moja na kumi na tatu ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla kuu ya fedha inayoombwa kwa mwaka 2019/20 kwa fungu 53 ni shilingi bilioni 31 milioni 537 laki nne elfu thelathini na moja na kumi na tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla kuu ya fedha ambazo ninaomba bunge lako tukufu lipitishe kwa ajili ya wizara yangu kwa mafungu yote mawili, fungu 52 na 53, ni shilingi bilioni 990 milioni 689 laki tano elfu tisini na tano mia sita na kumi. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 546 milioni 897 laki tisa elfu sitini na tatu mia sita na kumi ni kwa ajili ya maendeleo na shilingi bilioni 400 Ni kwa ajili ya maendeleo na shilingi bilioni 443 milioni 791 laki 6 na elfu 32 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba yangu kamili inapatikana katika tovuti za Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kama nilivyoonyesha katika hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hoja imeungwa mkono.
Subscribe MCL Digital.